Zoezi la sensa ni zoezi ambalo huwa linafanyika hata kwenye hayo mataifa makubwa ambayo tunayajua, na staili pekee ambayo inatumika ni hii ya makarani kupita kwa ajili ya kukusanya taarifa. Inawezekana kuna taarifa zile ambazo tunaweza tukasema kwamba labda intelligence ya serikali ni kubwa, wana uwezo wa kuzipata labda hospitalini, sijui taarifa za vifo, sijui na uzazi zile, lakini kuna ofisi hizi mashuleni wana uwezo wakapata taarifa. Hapana. Ndio maana ukiangalia pia hata kwenye ile form ya maswali inauliza mambo mengi kweli kweli, issue ya uzazi, sijui mifugo, viwanja unavyo vingapi. Hivi vitu vyote hatuwezi tukavipata hospitalini, hatuwezi tukavipata shuleni. Ndio maana makarani wapo na wanapita nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo hata mataifa yaliyoendelea huwa wanafanya sensa kwa mtindo huu wa makarani kupita. Kwa hiyo tu wavumilivu, leo ni siku ya pili, zoezi linaendelea zaidi na zaidi, lakini kwa makarani ambao sio wastaarabu, RC kutokea Geita hapa anawahitaji makarani waendelee kuwa wastaarabu na kutunza siri za watu katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi ambalo linaendelea.
Taarifa hizi ambazo tunawapatia makarani ni siri kati ya karani na yule mtu ambaye alitoa taarifa, kwa sababu huo ndio utaratibu na ndio sheria ambayo imewekwa kwenye taifa letu. Na la mwisho, hakuna sababu ya mwananchi anayehesabiwa kufanya vitu ambavyo ni kinyume cha sheria, kuvunja sheria inayohusiana na sensa, kwa sababu kuna sheria na kuna adhabu endapo mwananchi atakiuka taratibu, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za uongo au kumtishia karani au kutokumpa ushirikiano wakati wa zoezi zima la sensa.
Kwanza, sensa haimzui mtu kufanya shughuli zake za kila siku. Kikubwa aache taarifa zake muhimu pale nyumbani kama vile jina lake, umri wake, shughuli yake ya kiuchumi, elimu yake, lakini pia kama ana kitambulisho cha kupiga kura na kitambulisho cha NIDA, basi aache taarifa za vile vitambulisho vyake.
BT Busy Traffic.